Hii ni ziara ya Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi hapa Doha, na hapa ni katika maktaba ya Taifa ya Qatar ambayo hutumia wanafunzi kuanzia ngazi ya msingi hadi chuo kikuu kuja hapa kujisomea. Muonekano wa maktaba hii ya kitaifa ni wa kipekee. Kando ya ziara hii, Rais Dr. Mwinyi amefanya mazungumzo na Waziri wa Nchi na Naibu Waziri Mkuu na Rais wa Maktaba ya Taifa ya Qatar, Dr. Hamad bin Abdulaziz Al-Kawar.
Regarding cooperation in education, in library services.
From what you ended, which is in my hand, the cooperation with Qatar National Library.
Yes.
Wakati huo huo, Waziri wa Maji, Nishati na Madini Shaibu Hassan Kaduara naye alifanya mazungumzo na mwenyekiti wa taasisi ya Qatar Omran.
Zanzibar, serikali mkakati wake sasa hivi ni kuwa na chanzo chake wenyewe cha umeme bila kutegemea umeme kutoka Tanzania bara moja kwa moja. Kwa hiyo vile vile hiyo fursa nao wameiona na wamesema watakuja kuangalia, na kikubwa aliniuliza kwamba kuna feasibility study ambayo imefanyika. Nikamwambia yes, feasibility study ipo.
Rais Dr. Mwinyi yuko hapa Doha kwa ajili ya kushiriki kongamano la uchumi wa Doha ambalo anamwakilisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Kongamano ambalo linatarajiwa kufanyika hapo kesho, na Rais Dr. Mwinyi katika kongamano hilo atahutubia na kuulizwa maswali mbalimbali kuhusiana na masuala ya uchumi. Kutoka hapa Doha, Mtumwa Saidi, Azam News.